Kwa majina naitwa Mwajuma Musa Mkuta, natokea Kigamboni. Leo nimeshiriki michezo miwili, nimeshiriki kuruka juu ambayo ni long jump na tufe na relay, ila relay ilikuwa tujashiriki kwa sababu wapinzani walikuwa hamna, kwa hiyo tumeacha hivyo. Mimi kama mimi najivunia kwa sababu kwanza napenda riadha kutoka moyoni, afu pia michezo ni ajira. Ehe, kwa hiyo naweza kutumia fursa hii ya michezo ikanipatia ajira.
Leo umeongoza mchezo wote ulioshiriki au yote ukupata nafasi kwa wa kwanza?
Ah, nimeongoza kwa mchezo wa long jump, nimeongoza, nimeshika nafasi ya kwanza, lakini kwa tufe nimeshika nafasi ya pili.
Nataka uzungumze na wazazi leo. Chama cha riadha cha Dar es Salaam kimeruhusu wazazi waje na vijana wao hapa na wazazi wameitikia wito, wamekuja. Uongee na wale wazazi ambao bado wanashindwa kuwapa nafasi watoto kama wewe wacheze michezo mbalimbali, unawaambia nini wazazi?
Ah, kikubwa mimi nawashauri wazazi wasiwe na hofu. Kwanza hofu, kwa sababu mzazi anapomkataza mtoto kuja hapa ni kwa sababu ya hofu na umakini wa hapa huenda anauchukulia ni hafifu, lakini mzazi ningeomba awe kipaumbele sana kumsapoti mwanae, kwa sababu michezo ni ajira. Ehe, aweze kukuza talent ya mwanae and wazazi wajitokeze sana waweze hata kujaza uwanja kutupa motisha sisi hapa wachezaji, kwa sababu ukiangalia hapa hamna watu wengi sana, lakini laiti ungesema kungekuwa kuna football wangejaza uwanja, lakini kwa riadha watu wamekuwa ni wachache sana. Kwa hata hivyo kuna motisha fulani inapungua kwa sisi hapa wanariadha. Kwa hiyo tungeomba wazazi watupe support kubwa sana, wajaze uwanja, waje kutuona wanao kitu tunachokifanya na kitu tunachokipambania.